Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV2, karibu sana. Hapa ni nyumbani, nyumba ya mastori, na leo bana na furaha kubwa sana ya kutembelewa na my big brother, mmoja ya wasanii wazuri sana muziki wa hip hop ambaye sasa hivi eleweki eleweki anakuwa kama kinyonga, singeli yupo, piano yupo, yani ni msanii fulani ambaye anaenda na wakati. Si mwingine ni my big brother Suma Mnazaleti, kama ambavyo unaweza kumtazama hapa, kiukweli amepoa sana. Ukiangalia kuanzia mguu, mavazi yake na nini. Suma, hujawahi kuniangusha kwenye mavazi my brother.
Mungu ni mwema, si ni miongoni mwa watu ambao wanajipenda, wewe unaelewa hiyo. Long time.
Okay. Naambiwa ndo msanii wa hip hop ambaye anapoa kwa zidi wenzake. Ufaji umezingatiwa.
Kwa usafi nime maintain.
Okay.
Unajua ku maintain ni kitu tofauti na kubahatisha.
Okay.
Namshukuru Mungu nimekuwa na muonekano wa kupendeza kwenye mavazi kwa muda mrefu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Siwezi kusema ni namba moja kwenye hip hop artist, but kwa nafasi yangu I'm good.
Okay.
I'm good kidogo. Tumejitahidi, uchafu kidogo uko mbali.
Na hongera my brother. Kiukweli wewe ni moja ya wasanii wa muziki wa hip hop ambao mnaenda kulingana na mazingira, yani mnabadilika kulingana na mazingira. Nimekuona umefanya piano, singeli, Jinako naye ni moja ya wasanii ambao kiukweli wamebadilika.
Yeah, piano hii hapa na Chino.
Yes, na Chino. Nini ambacho kinakufanya ubadilike? Ni nini ambacho unakiona kwenye biashara hii ya muziki Tanzania?
Nyakati zinabadilika kwenye maisha. Nyakati zinabadilika, na ukiwa msanii ambaye unahitaji kuendelea kuwepo kwenye entertainment industry, sio Tanzania tu, hata duniani na maeneo mengine, lazima ukubali kuendana na nyakati.
Okay.
Sio, unanielewa eh? Ukubali kuendana na nyakati.
Na nyakati.
Tumetoka kwenye kipindi ambacho piano ilianza mwaka 2008 South Africa, ikaja ikashika kasi miaka ilivyosogea. Kwenye nchi yetu ilichelewa kuingia, sio, unanielewa eh? Imekuja miaka piano imeingia, vijana wengi wanafanya, inasikilizwa kwenye mitaa, inasikilizwa kwenye mabaa. Msanii ambaye ushakaa muda mrefu kama mimi, ambaye una miaka mingi kwenye game zaidi ya 10 huko kwenda mbele, ili uendelee kukutana na mashabiki wapya wa miaka 10 baadaye ambao hawakuwepo wakati wewe unaanza, inabidi uwafate wanachokitaka kwa muda huo.
Yeah. Okay.
Sijui unanielewa eh? Inabidi ukubaliane kwamba muda huu kuna watu wapya wamekuja. Wakati sisi tunaimba, Chino alikuwa dancer, alikuwa mdogo, alikuwa dancer kwa Rich Mavoko kule nadhani.
Yeah.
Hakuwa msanii. Sijui unanielewa eh? Leo unakuja ili uendelee kuwepo, Chino kashakuwa msanii na ni star, anapendwa na piano, inabidi uimbe mziki wake.
Yeah, for sure.
That's why hata nilipomshirikisha nilipita naye kwenye mziki wake ili nisiwakose mashabiki wake, kwa sababu na yeye ana watu wake.
Okay.
Kwa hiyo nawahitaji wale watu waungane na watu wangu mimi ambao nimetoka nao huko zamani, inabidi nifuate ambacho wao wanafanya.
Okay.
Kwa hiyo mabadiliko, kukubali changes ndio kitu pekee kinaweza kukulinda mtu kuwepo kwa muda mrefu.
Okay, sawa. Nirudi nyuma, wakati napitia pitia kwenye mitandao, moja ya ngoma yako ambayo inafanya vizuri au ambayo ilifanya wengi wakamfahamu Suma Mnazaleti ni Chukua Time. Ni ngoma ambayo hadi kesho inaishi. Ommy Dimpoz alipita kwa nafasi yake. Kitu ambacho kilinishtua nimekutana na hiyo caption kwamba pale kwenye ile chorus ambayo amesimama Ommy Dimpoz ilibidi asimame Nasibu Diamond.
Yeah, ilikuwa hivyo.
Niambie ilikuwaje hii? Na ilikuwaje Diamond akaitema?
Ilikuwa hivyo, idea ya biti tulitengeneza kwa kumuona Nasibu Diamond Platnumz by that time na Mesen Selekta.
Okay.
Hata biti ya kwanza ilikuwa tumeipiga katika muundo wa zile biti za Maneke.
Yeah.
Tulijaribu kusample ile biti ya ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze ma. Kwa sababu by that time mimi nilikuwa ni rapper, nilikuwa rapper mkali sana na nilikuwa nina ngoma inafanya vizuri, Agano Jipya na Stamina ndio ilikuwa iko on air muda ule na inafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tulikaa na Mesen tukataka tujaribu kupiga nichane kwenye biti za Bongo Flava, nitoke kwenye ngumu ile, japokuwa watu walikuwa wanaielewa sana, nijaribu kupita na huku tuone itakuwaje.
Of course.
So target yetu ya kwanza tulimtarget Nasibu kwa sababu alikuwa na Bongo Flava yake fulani hivi. Sema huyu akituimbia chorus huyu goma litaenda. So tulimtafuta, mimi niliongea naye na alikubali. Nakumbuka akaniahidi atakuja siku moja, hakufika ile siku, akaniahidi tena hakufika. Then mi process za kudili na kumtafuta Ommy zikafata.
Okay.
Baada ya kuona kumekuwa na kutokutokea studio na nini. So mimi nikaendelea na harakati zangu, haikuwa mbaya. Nashukuru Mungu, Mungu alipanga aimbe Ommy ili iwe kubwa. Inawezekana angeimba Diamondplatnumz isingekuwa kubwa mzee wangu.
For sure.
Inawezekana isingekuwa kubwa hivyo ambavyo ilikuwa Afrika Mashariki na Kati.
Yeah.
So ilikuwa hivyo ya.
Okay. Naambiwa wewe na Ommy Dimpoz hamuongei sasa hivi.
Sio hatuongei, hatujaonana muda mrefu sana.
Okay.
Hatujaonana muda mrefu. Kwa sababu hatujaonana muda mrefu ina maana hatujaongea muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba hatuongei, hatujaonana muda mrefu.
Kwa maana yale mawasiliano ya simu hamna nyinyi.
Mawasiliano hatuna pia.
Okay.
Japokuwa namba za Omari ninazo, ila mawasiliano nadhani hatuna.
Okay.
Yeah.
Kuna comment moja, nadhani kuna siku ulipost video ikiwa na Rayvanny, I don't know mlikuwa mnatoka wapi, au ukaandika pale kuhusiana na private jet. Kuna comment nilizipitia pale, wana wanasema Suma mziki umemshinda sasa hivi anakuwa cha wasanii, mara kwa Rayvanny, mara sijui kwa Lava Lava na nini. Una deal vipi na hizi comment?
Ni comment za kawaida. Ni comment za kawaida. When you talking about Rayvanny, kumuongelea Lava Lava labda, au akitokea emergency vile labda unatokea umekutana huko na Kiba unapiga story na vitu vingine, ni jambo zuri kwanza. It means wewe bado upo.
Okay.
Hawa vijana wanafanya vizuri kwenye muziki sana.
For sure.
Everybody knows wanafanya vizuri sana, kina Rayvanny, kina Lava Lava na wengine wengi.
Sana.
Kama wanafanya vizuri, kuendelea kuwa nao kwenye cycle yao, kuwa sehemu ya marafiki wao, it means bado upo kwenye entertainment industry.
For sure. For sure.
Bado unaweza kucope na kuishi na hawa vijana.
Okay.
Kitu ambacho ni hongera kwangu na ni win, big win, kwa sababu kila mtu anajua tabia za hawa vijana, hasa ukiwa mtu ambaye umeshakaa kwenye game muda mrefu kama mimi.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kukupa nafasi ya kuwa nao karibu na kujadili mambo mawili matatu na kuzungumza na kujaribu kusaidiana inapobidi kwenye mambo mengine mbalimbali, it means wewe ni mshindi na upo kwenye uwanja wa mapambano.
Okay. Okay.
Ningekuwa siko kwenye uwanja wa mapambano, huwezi kuniona na Rayvanny, huwezi kuniona na nani na nani na nani. Kwa hiyo kwangu mimi ni nzuri, hainiumizi, ndio entertainment.
Okay.
Ya mtu anaweza kuongea chochote, kwangu mimi ndio
Okay. Mm. Mtu okay.
na ndio maana nipo. Huwezi kuwepo sijadiliwe. Sasa kama watu hawakujadili ujue ushaisha.
Yeah. Okay.
Yeah.
Mtu akikuita chawa unamjibu vipi?
Sishtuki, hainiumizi, sishtuki, hainiumizi, sina la kumjibu.
Yeah. Okay.
Ameshasema yeye kwa namna ambavyo yeye ameona.
Okay. Mm.
Sio, umeelewa vizuri eh?
Mm.
Nadhani mashabiki wengi wanataka ukishakuwa kwenye game muda mrefu wanatarajia kuwaona wasanii au watu waliofanya mziki labda zaidi ya miaka 10 wakiwa wanatubutubu.
Mm.
Sasa wanapokuona haupo kwenye cycle za kutubutubu, uko kwenye cycle za madoni, matajiri wa kina dalali wa kimataifa, uko kwenye cycle za Chief Godlove wanakuambia tuma namba uokote.
Yeah. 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 Okay. Eh. Eh.
Sijui unanielewa vizuri?
Eh, eh.
Mtu anakuona uko na Rayvanny, ukitoka pale Vanny Boy.
Mm.
Vanny Boy kaingia pale kwenye kachezesha. Kwa watu wanakuwa wanaumia. Kwa wanabidi wakuite chawa ili uumie.
Okay.
Ukishaumia si utaacha kuwa karibu na watu. Sasa ukishaacha kuwa karibu na watu unafaulu unafeli.
Okay. Okay.
Unafaulu unafeli.
Unafeli?
Tunahitaji watu ili kuendelea kufanikiwa kwenye maisha.
Okay.
Tunahitaji watu ili kuendelea, hasa watu waliofanikiwa kwenye maisha.
Watu. Kwenye maisha. Okay.
Sio mimi tu, mtu yoyote unataka kufanikiwa, unapambana ili ufanikiwe kwenye maisha yako, basi hakikisha kwenye saiko yako kuna watu ambao walishafanikiwa kabla yako.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Hakikisha kwenye watu wako wa karibu au watu wako una watu waliofanikiwa, ili uwatumie wale kama kioo au kama daraja la kuvuka kwenda kwenye mafanikio yako.
Mm. For sure.
Ukiona mtu anamuona mtu yuko na watu wenye mafanikio afu ana mind, huyo ujue akili yake mbovu, mentality yake mbovu. Na wewe ukifuatisha zile kauli ukaacha ku hang out au kuongozana na watu waliofanikiwa, ina maana wewe ni mpumbavu, sababu mafanikio ni daraja.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Lazima kuna mtu akupitishe kwenye lile daraja, ajenge daraja kwa ajili yako ili wewe upite.
Okay. For sure.
Sasa kama watu wanakuambia wewe chawa ukiwa na watu waliofanikiwa, kwa hiyo wanataka uwe na watu gani? Watu ambao wamekwama kama wao. Ukishakuwa nao ndo usiwe chawa, uwe nani?
Okay, mimi waga tafsiri yangu nikiona msanii yuko na msanii mwenzake, kikubwa ambacho waga nawazaga ni kwamba hapa kuna collabo soon ama kuna michongo anapeana. Mara kadhaa nimekuona na Alikiba. Hivi ambavyo mimi na assume kuwa kuna collabo maybe soon itakuja, Suma Mnazaleti featuring Alikiba. Iko hivyo?
Hapana.
Mm.
Hapana, sijakaa katika mazungumzo.